Mambo vipi wa Tanzania? Hebu kipindi chenu cha MiniBuzz. Tuko mtaani na kama kawaida tunawatupia mada mbili za moto moto. Mada kwanza tunauliza, je, unaonaje maonyesho Sabasaba mwaka huu? Ya pili Kanki?
Mada ya pili Dani sasa hivi inasema, je, ni kweli watu waliojiajiri wanafanya kazi kuliko watu walioajiriwa? MiniBuzz, toa hoja.
MiniBuzz, toa hoja.
Hii ni MiniBuzz, panda uchukue nafasi, kisha uongee nasi kuhusu mambo yanayokugasi. Toa hoja,
Nyamaza.
usiwe mwoga kuingia kwenye MiniBuzz. MiniBuzz, chukua nafasi, ongea nasi kuhusu mambo yanayokugasi. Toa dukuduku lako, leo ni siku yako, waite na wenzako, gari lako lipo kwa ajili yako. MiniBuzz.
Karibu Mtanzania kwenye nusu saa nzito ambayo ni ya kipekee kabisa kwenye siku yako ya leo. Ni siku ambayo au ni muda ambao umefika wa kuweza kukutana na mamilioni ya Watanzania tunaungana kupitia kipindi hichi cha MiniBuzz. Hawa walioko kwenye basi wanaongea na nyie mamilioni mnaotazama sasa hivi kutoka channel yetu hii ya Star TV, mnasubiri kwa hamu kujua leo Watanzania tunaongea kuhusu kitu gani, wanaongea ni kina nani, tunapiga route gani na faida itakayopatikana kutokana na majadiliano haya. Kipindi hichi kwa miaka 4 kimelenga kubadilisha maisha ya Mtanzania. Ndio. Na tumelenga kufanya hivi kwa kuweza kuwapa Watanzania fursa kujadili masuala yanayohusu maisha yao. Ndio. Sio masuala ya maisha yao ya kiuchumi au ya kisiasa tu, bali masuala ya afya, ya michezo, ya kijamii, na kujaribu kuangalia tumetoka wapi na tunaelekea wapi. Kwa hiyo sasa karibu kwenye kipindi hiki na tuweze kufahamiana. Jina langu Daniel Kijo, ukipenda kuniita jina la ufupi au la mtaani, unaweza kuniita mtumishi, kwa sababu kwa miaka 13 nimefanya uandishi wa habari na sheria, na nimelenga kumkomboa Mtanzania katika masuala yanayohusu maisha yake na kumpa fursa ya kupaza sauti yule mnyonge, yule ambaye kwa mwanzo amesahaulika, naye apata sehemu ya kuongea, apate ahueni. Ni kama umefanya kazi kwa muda mrefu, beba mzigo, sasa unapoozwa na kusema basi pumzika. Ndio lengo langu kama mtumishi. Kwa hiyo nipo hapa kwa ajili yenu.
Mimi naitwa Kanki Mwaigomole, unaweza kaniita Dada Mzalendo, kwa sababu mimi kila napokanyaga napeperusha bendera ya Tanzania. Naipenda sana nchi yangu na mimi nakusalutu wewe Mtanzania popote pale ulipo, nikisema asante sana kwa kutazama vipindi vya MiniBuzz.
Shukrani zimetolewa. Kwa hiyo twende mapumziko mafupi na mtakuja kujua mada gani tunajadili kwenye kipindi cha Tanzania cha MiniBuzz. Tunarudi.
Get the new Vodacom smartphone, the cheapest smartphone in Tanzania, for only 100,000 shillings, and you will absolutely be able to watch live TV and enjoy surfing, chatting, and more. On top of that, when you buy a smartphone today, you will take it home plus free 3 GB to surf on the super fast internet and 1200 SMS to use for 6 months. Buy your new Vodacom smartphone at any Vodacom outlets. Vodacom, power to you.
Maisha siku hizi ni rahisi
Na NMB Bank,
na mudu mahitaji yangu ya kifedha.
Na NMB Bank. Kwa haraka zaidi napata huduma za kibenki, shida buku la hakuna.
Yeah. Oh, oh. Jihudumie, jihudumie.
Tumatoa pesa wakati wowote, lipa bili inapobidi popote.
Yeah. Oh, oh. Jihudumie, jihudumie,
Jihudumie, jihudumie, jihudumie, jihudumie.
jihudumie na NMB Bank.
NMB Bank, karibu yako.
Tumerudi, kipindi ni MiniBuzz na wakati wa kuanza kufungua dimba umefika. Kanki, tunaanza na kitu gani leo?
Sasa hivi tunaongelea mada inayosema, je, wewe Mtanzania unaonaje maonyesho ya Sabasaba ya mwaka huu?
Kanki, nakumbuka miaka ya nyuma Sabasaba ilikuwa na mvuto sana. Na nilikuwa nafurahia kwenda na baba na mama kwa sababu tulikuwa tuna uhakika kwamba watoto tunapata vipili, peremende, bakshish.
Soda,
Kuna neno lake la Kiswahili ni bakshashi. Watoto wanapewa nini vidogodogo vipipi pipi vina, kuna neno lake la Kiswahili fasaha, bakshashi.
bakshish, bakshish.
Zinaitwa bakshish.
Chama, nakumbuka. Chama ulikuwa ukipita unapata chama, walikuwa na zile pipi fulani kama pamba.
Unazungusha hivi.
Zinakorogwa hivi.
Banda lenyewe la hiyo pipi la pamba liko mbali kule, unatembea huko chini.
Nakumbuka kulikuwa na nani na treni zile TRL, shirika la reli ilikuwa na treni yao ya watoto. Kwa hiyo enzi zile kwenda Sabasaba kulikuwa mama alikuwa anajipanga kwenda kununua mabeseni kwa bei rahisi, ulikuwa ananunua masufuria. Sasa tunajaribu kuangalia, je, umejipanga vipi kwa Sabasaba mwaka huu, na je umejipanga matumizi yako, utaenda kununua, utaenda kutembea tu, unaenda kufanya window shopping kwa brother? Hebu tuelimishe, Sabasaba ni kitu gani? Ni sherehe gani? Kama ni sherehe au ni siku gani?
Sabasaba ni sehemu uwanja wa maonesho.
Naam. Maonyesho ya sarakasi, combat, mkono, nini?
Vitu aina nyingi tu. Nguo, mabeseni, vitanda, viti. Kama mimi nahitaji kwenda Sabasaba kwenda kufungua akaunti yangu ya benki ile ya Kiislamu.
Okay.
Nadhani ni bei rahisi sana, naweza kwa shilingi 20,000 naweza kwenda kufungua pale.
Sabasaba ni maonyesho ya kimataifa ambayo yanaonyeshwa kila tarehe 1 mwezi wa 7 kwa madhumuni maalum kama vile katika kuonyesha biashara mbalimbali, benki.
Kwa ni siku moja tu, tarehe 1 mwezi 7 basi.
Inaanza before tarehe 1 mwezi wa 7.
Mpaka lini?
Up to 20 something.
Ni sehemu ya maonyesho ya kimataifa ambayo inafanya biashara mbalimbali ambazo zinaonyeshwa pale. Na Sabasaba kawaida kwa kila mwaka huwa inaanza kuanzia tarehe 28 mpaka tarehe 10.
28 mpaka tarehe 20.
Tarehe 28 mwezi wa 6, Tarehe 28 mwezi wa 6 mpaka tarehe 10 mwezi wa 7.
Kwa hiyo kama wiki moja na kitu.
Kama wiki moja na siku.
Imekuwa ikifanywa kwa muda gani sherehe hii? Ya mwaka miaka hii ni sherehe ya muda mrefu brother?
Toka wazee wetu ambao waliozaliwa mababu kwa mababu Ilikuwepo, wanaendesha hii shughuli ya Sabasaba.
Ilikuwepo. Brother, kwenye kona, mara mwisho umeenda Sabasaba ni lini wewe?
Kwanza nafikiri tungerudi swala lako la msingi kwamba maana ya Sabasaba ni nini, na mada yako inabidi tuianzie mwaka gani. Umeelewa?
Sawa.
Kwa sababu mwingine kasema hizi za mababu mkamkata mkafanya nini mkafanya. Sasa nataka ujue mada yako ya Sabasaba unatuletea Sabasaba kuanzia mwaka gani?
Kwa ujumla.
Kwa ujumla kuanzia mwaka gani?
Kwa ujumla mwaka wa kwanza unaujua wewe umeanza.
Sabasaba zamani kuanzia miaka ya 90 92 kwenda nyuma ilikuwa ni sikukuu ya maonyesho ya wakulima kuonyesha bidhaa zao kutokana na kazi walioifanya mzuri wakulima.
92 kuja nyuma hiyo.
Kuanzia 92 kwenda nyuma huko. Umenielewa? Ilikuwa maonyesho ya wakulima kuonyesha bidhaa zao zilizokuwa mzuri, mbaya, sijui kavuna nini kavuna nini, ni hivyo. Lakini miaka kadi ilivyozidi kwenda, wakaja watu wakaipola ile sikukuu. Umesikia? Na kuwaona wakulima kwamba hawafai, wakaichukua ile sikukuu kuifanya ya kwao wao, wakaileta sasa kwenye mfumo wa biashara ambazo bidhaa zinazotengeneza kiwandani. Kwa hiyo mabepari wamekuja wameinyang'anya ile sikukuu ya wakulima, sawa? Wakaileta kwenye Sabasaba.
Kwa hiyo wakulima wakapewa 8 8 sasa.
Mkulima ulivyompa 8 8 umekosea, kwa sababu bado mkulima abaki pale pale tu kwenye Sabasaba, afu wafanyabiashara wangepewa 8 8.
Nasema mara mwisho nilienda kwenye mwaka 91.
Kwa nini?
Na nilienda ili kushuhudia kwamba kujifunza mambo ambayo ya wakulima ambayo tayari mazao yalikuwa yanazalishwa katika mfumo huu kipindi hicho. Au sio bwana? Ikakosekana hicho kwenda huko kwa sababu kwamba vile ilivyopangwa kwa msimu huu ambayo tunakwenda kuangalia hii Sabasaba imegeuzwa kwamba si ya mkulima. Hata mimi nikiwa shuleni kipindi hicho tulikuwa tunatoka shuleni sikukuu ya Sabasaba tunavalia sare za shule ili kwenda kusherehekea sehemu zile zilizoandaliwa vijijini, na kweli unawakuta wakulima vimeandaliwa, hata pengine ndizi zilizoiva, pengine utakuta yale si nyumbani tunaita yale majimbi yaliyopikwa. Yani pale mnafanya ile sherehe kuangalia kwamba wakulima wameleta vitu vyao ambao tayari wanazalisha kutoka shambani.
Lakini siku hizi kwenda kununua ndoo kwa bei nusu bei, sufuria,
Lakini sasa siku hizi tunaenda kununua ndoo, sufuria, magodoro.
Tumetoka kushusha watu, mada inaendelea, tunajaribu kuangalia sikukuu ya Sabasaba na unaonaje maonyesho haya kwako yana muhimu gani?
Kipindi cha mwanzo kabisa Sabasaba ilikuwa kidogo ni nzuri, kwa sababu walikuwa hawako kibiashara kama sasa hivi. Sasa hivi nadhani wako kibiashara zaidi.
Watu kuzama ndani umefika, hebu tuzame ndani tumsikilize mtaalamu afu turudi na kuongea na Watanzania.
Mwaka
Mwaka huu Sabasaba imekuwa kitofauti zaidi. Mwanzo ilianza kuwa na watu wanaokuja kuangalia maonyesho haya walikuwa wachache, lakini kadri siku ambapo zimeendelea kusogea watu wameendelea kuwa wengi na nimeona mwamko mkubwa sana. Maonyesho yameendelea kufana mwaka hadi mwaka, na kwa mwaka huu yamefana zaidi, hasa tukiangalia katika upande ambapo watu ambao wamekuwa wakija kutembelea katika banda letu. Pia waliokuja kwenye maonyesho hawa ni wa rika tofauti, wapo akina baba, kina mama, wazee, vijana, watu wa rika tofauti, wa rangi tofauti. Kwa hiyo kwa kweli mwamko umekuwa ni mkubwa. Wanakuja kuangalia maonyesho, lakini vile vile wananunua bidhaa mbalimbali ambazo ziko hapa, na wengi wamekuwa pia wakipata nafasi ama fursa ya kuweza kuona jinsi gani wanaweza kupata masoko kutokana na bidhaa zao. Kwa hiyo kwa hilo naona kama ni kitu ambacho kimefanikiwa sana kwa mwaka huu kwenye maonyesho haya ya Sabasaba. Kwa upande wa changamoto sioni kama kuna changamoto kubwa, kwa sababu nikisema kama ni kiingilio kusingekuwa na watu wengi hivi. Ningesema kama ni muda pia kusingekuwa na watu wengi namna hii. Kwa hiyo muda na kiingilio naona vyote vimekuwa viko katika wakati muafaka. Na naona pia wenzetu hawa wa TanTrade wametumia nafasi hii sana kufanya matangazo vizuri, kwani mwamko pia umekuwa ni mkubwa, wananchi ni wengi ambao wanakuja. Sidhani kama kuna changamoto kubwa ambazo zinawakabili wananchi kushindwa kuja kwenye maonyesho hayo. Wengi wa wananchi ambao wanakuja kwenye maonyesho haya, kwanza wanakuja kuangalia vitu gani ambavyo vinaonyeshwa hapa, lakini wengine wanakuja kununua, kupata mahitaji yao mbalimbali. Wana mahitaji ya kifedha. Ninapozungumzia mahitaji ya kifedha ni kuna hawa wajasiriamali ambao wapo katika mabanda haya na wanaonyesha bidhaa hizi na vile vile wanauza bidhaa hizi. Basi badala ya wao kwenda na fedha zao nje, kuna huduma za kibenki ambazo zinapatikana ndani ya maonyesho haya. Lakini zaidi ya hayo, wananchi pia ambao wanakuja kutembea, wanakuja unakuta umeona kuna kitu kizuri ambacho unakipenda. Huduma za kibenki bado zinaendelea kupatikana ndani ya maonyesho haya. Kwa hiyo ni wakati mzuri sana wa kuweza kufanikisha na kuona jinsi gani ambavyo benki na huduma za kifedha zinazopatikana ndani ya maonyesho haya zinasaidia wananchi.
Tumezama ndani, mtaalamu tumemsikia, Samada inaendelea.
Peleka watoto sababu mle kuna wanyama ambao tayari wameshaanza kuwaleta, kuna simba mle, kuna nyoka ambao umeona. Nadhani kwamba wanyama wengine walikuwa bado hawajafika. Nadhani kwamba mpaka leo labda inaweza ikawa tayari wameshafika wanyama wengine.
Brother, kitu gani ukikuta kwa bei rahisi utanunua mwaka huu?
Yaani kwamba kitu ambacho nilikuwa nakihitaji ningekikuta kwa bei rahisi ningekinunua, nilikuwa ni laptop, sababu na shida sana laptop. Kwa ningekikuta kwa bei rahisi ningenunua laptop.
Unajua Sabasaba imeanza tarehe 28 Juni. Na kuna siku nimeona kipeperushi, kuna ndugu yangu alikuwa ameenda pale akaja na kipeperushi nyumbani. Akiwa anasema kwamba pale kwenye nani pavilion ya NMB, sijui nani kafika. Umefika?
Banda.
Banda la NMB umefika?
Kuna vibajaji nje.
Wewe kuna bajaji nje, alafu kwamba wanatoa mikopo ya bajaji na bodaboda. Sijui nani kaisikia hii. Hamna pale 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 Sabasaba unaenda, unachukua form, unaona, unafungua, wanakufungulia account inaitwa instant account.
Pale pale Sabasaba. Kuna mambo mengi dada. Yeah.
Yaani unajihudumia pale chap chap.
Kwa hiyo Sabasaba kuna vitu vingi sawa, wakati mwingine imetoka kwenye ukulima, lakini kuna teknoloji zingine ambazo zinasaidia wananchi. Kuna faida sasa kwenda Sabasaba.
Hiyo no point, lakini kwa mimi hapa, kwa mtazamo wangu mimi, hizo bajaji hazitonisaidia zaidi, zitaniongezea majeraha au nitamuongezea mtu mwingine nitakayempa aendeshe, nitamuongezea majeraha. Kwa mimi sioni sababu.
Nani ana mtazamo tofauti?
Nani hajabadilisha maisha na bajaji hapa? Kwani wenye bajaji zote hawabadilishi maisha yao, hawapati kipato?
Au kwani wenye bajaji zote wanapata ajali?
Mbona kwenye chombo cha usafiri kama hichi ajali inatokea pia?
Sawa, ndio inatokea, lakini ile pale ajali ile pale inakuwa ni tofauti, kwa sababu
Wewe umewahi kuwa kwenye ajali ya bajaji?
nilipataga tu kreki kwamba bajaji ilibanwa na gari, kwa hiyo nisikuumia, lakini endapo
Kwa hiyo toka siku hiyo ukizingatia, nataka kupata maoni yenu katika suluhisho, ukizingatia kwamba Sabasaba mwaka huu kuna mataifa zaidi ya 31 na kampuni zaidi ya 500 ambazo zinaonyesha bidhaa zao. Na kaka ulisema kwamba
Nasema moja ya malengo ni kuwapa fursa wafanyabiashara, wajasiriamali, wadogo wadogo, wakubwa wakubwa kuonyesha bidhaa zao. Unaona, kuonyesha bidhaa zao, kujinadi mbele za watu na pia kuwapa fursa watu kama sisi ambao kama unataka kuwa mjasiriamali, maana tulikuwa tunaongea biashara mimi na wewe juzi juzi hapa. Kwa hiyo unaweza kaenda pale ukapata idea ya biashara kwamba sio lazima ukanunue, lakini nitatembelea banda fulani, nitaenda hapa, nitapata idea fulani.
sawa. Kwa hiyo suluhisho iweje brother? Baada ya haya yote unasemaje?
Yaani suluhisho ambalo nalitoa mimi kwamba nilikuwa na wasa wenzangu kwamba Tutembelee kwa maonyesho ya mwaka huu ili tuangalie kitu gani kinafanyika pale. Kwa hiyo tuende kwa lengo la kujifunza, kwa mwenye uwezo aende kwa lengo la kupata bidhaa.
Labda ni kusema kwamba hiyo Sabasaba kama ni kufanyika Sabasaba ya maonyesho, basi iwe ni ya maonyesho kweli, isiyo ya kibiashara zaidi, ili lenge na watu wadogo zaidi.
Naam. Alright, tumefika mwisho wa kipindi hichi cha Sabasaba. Mapumziko mafupi, tukirudi tutaipata mada ya pili.
Karibu katika ulimwengu wa benki kwenye simu yako. Tunaitambulisha M-Power kupitia M-Pesa inayoletwa kwenu na Vodacom wakishirikiana na CBA Bank. Ukiwa na M-Power unaweza kuweka akiba au kupata mkopo kwa urahisi kwenye simu yako. Ili kufungua na kuiwezesha akaunti yako ya M-Power, fuata hatua rahisi zifuatazo. Anza kwa kupiga nyota 150 nyota 00 alama ya reli ili kufikia orodha ya M-Pesa. Chagua M-Power kutoka kwenye orodha yako ya M-Pesa, kisha chagua wezesha account katika orodha ya M-Power. Mwisho, weka namba yako ya siri ya M-Pesa kisha bonyeza ndio. Hongera! Sasa umeunganishwa na M-Power ili uweze kuyafikia malengo yako. Kumbuka, kadri unavyoweka akiba ndivyo unavyoongeza hazina yako na uwezo wa kuweza kukopa zaidi. M-Power kutoka Vodacom na CBA Bank. Fikia malengo. Vodacom, kazi ni kwako.
Tumerudi wakati wa kupata mada ya pili umefika. Kanki, tunaongelea nini?
Sasa hivi tunaongelea mada inayosema, je, ni kweli kwamba watu waliojiajiri wanafanya kazi zaidi au sana kuliko wale watu walioajiriwa? Hiyo ina ukweli gani? Ni kweli au sio kweli? Kwa sababu unajua ukijiajiri mwenyewe wanasemaga your own boss. Unaamka labda ni saa 12 unafanya kazi mpaka saa 5, lakini hiyo kufanya kazi kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 5 unafanyaje kazi zako?
Safi. Dada, wewe unafanya shughuli gani?
Mimi
Unasoma ili ufanye kazi gani?
napenda kuajiriwa.
Unapenda? Kwa nini?
Kwa sababu ukiwa umeajiriwa unakuwa unafanya kazi katika teamwork ambayo ina simplify work kabisa. Tofauti na ukiwa umejiajiri mwenyewe.
Dada, unafanya shughuli gani?
Sifanyi shughuli yoyote.
Yeye alisema anatafuta kazi.
Hizo nywele zimetunza hivi hivi?
Nilikuwa nafanya shughuli nimeacha.
Ulikuwa wapi?
Kazi za baa.
Kazi za baa bora umeziacha hizo. Na ulikuwa unafanya masaa mangapi kwa siku?
Naingia saa 2 za asubuhi, natoka saa 6 za usiku.
Oh, saa 2 asubuhi mpaka saa 6.
Maana nilikuwa peke yangu. Alipoongezeka mwenzangu naingia saa 10 za jioni, natoka saa 6 za usiku. Nilikuwa tunapokezana.
Na je, kazi ilikuwa ulikuwa unajihamasisha mwenyewe kufanya kazi kwa bidii au ilikuwa unaamka kwa sababu ya,
Umeajiriwa tu.
Nimeajiriwa tu.
lakini ulikuwa uipendi, yani sio kazi ambayo ulikuwa unafurahia kuamka asubuhi kwamba leo naenda kazi
Nilikuwa naenda tu kwa shida.
Mimi mfanya biashara.
ya kwako mwenyewe?
Najiangaisha mwenyewe kwangu mwenyewe.
Kwa nini uliacha? Ulikuwa umewahi kuajiriwa maishani mwako?
Ah, sijawahi.
Kwa toka uzaliwe hujawahi kufanyia kazi mtu mwingine? Niambie, uliwahi kuajiriwa?
Niliwahi kufanya kazi Zanzibar.
Tuambie unavyojiangalia ufanyaji kazi wako sasa hivi na ulivyokuwa Zanzibar, ipi wakati gani
Unachapa kazi kwa bidii.
Sasa hivi
Sasa hivi.
sasa hivi? Kwa nini? Na wakati kule kulikuwa na sheria, bosi alikuwa mkali, sijui nini.
kutokana na control mwenyewe, yani najua hapa ni kiasi fulani, hii nitumie kiasi fulani kuliko mtu kuniajiri. Naona kama
Masaa ya kazi unajiamulia pia.
masaa ya kazi najiamulia, naamka time nyingine kama muda usafi ya saa 12 nafanya usafi mpaka saa 3 nakuja zangu kuchukua biashara. Kwa hiyo nikifika nashughulika shughulika napumzika mida saa 10 naingia kazini kwangu.
Kwa hiyo unajipangia, na hii inakusaidia uwe yani ufanye kazi vizuri zaidi kwa sababu unapanga ratiba mwenyewe, au inakufanya uwe mvivu zaidi? Unaona?
Yaani nafanya kazi vizuri kuliko mtu akuniajiri na kuwa mvivu.
Mtu kama wewe ulikaa kwenu, sawa? Huko kwenu mini basi imekuja, umeingia kwenye mini basi, unafungulia upepo lakini upepo mdogo, hebu ongeza upepo kwanza huko.
Unaona? Kirahisi.
Sawa, kirahisi tu umekaa leo unatuletea mada kimkato mkato.
Kirahisi. Mimi huyo.
Wewe kazi yako laini, yani unakula tu kiulaini. Yaani wewe biskuti. Umeona? Yaani wewe kazi yako ni biskuti. Umeona? Sawa? Na ndio tunakuja kama vile mawaziri nani wanayefanya kazi maofisini, kazi zao biskuti.
Sawa.
Umeona?
Ndio huyu leo mtu waziri anakaa ajui hata nini kinafanyika, anaongea tu. Sawa, ndio hivyo. Kwa hiyo nyinyi wengine kazi zenu biskuti.
Kwa hiyo hujajibu, kwa hiyo aliajiriwa au alijiajiri yupi?
Yaani kwenye alioajiriwa kuna makundi mawili, kuna mtu leo anafanya kazi kwa
Kwa hiyo wewe mimi hujani group bado nimeajiriwa.
wewe tayari nisha kugrupu kwamba kazi yako ni laini, ila mtu alioajiriwa tena
Kasema biskuti.
Sio laini au ugumu.
kwa muhindi.
Sio kwa ugumu au kwa rahisi, aliyeajiriwa au aliyejiajiri.
Sawa? Yaani hivyo vitu vipo, kuna mtu mwingine kaajiriwa kama wewe kazi yako laini, na mtu mwingine amejiajiri.
Mimi siajiriwa sasa.
Sawa?
Mimi siajiriwi.
Amejiajiri, amejenga majumba yake mengi, alitafuta kwa ugumu, amejenga majumba yake mengi, anakula.
Sasa unaona mimi kwanza,
Yaani kipindi hiki cha kujiajiri sasa ambacho sasa nyumba zangu nitazifanyia biashara, anakula kiugumu.
lakini aliumia mwanzo. Lakini mwanzo
Na ndio maana nikakwambiaje katika pale uanze kwa tunaingia grupu gani? Kwa hiyo magrupu yako
haya sawa. Sawa, vizuri, mawili. Sasa ndio uelewe kaka, kinanifurahisha kijana anasema kwamba sasa tunakula
ndio
Kazi.
kilaini.
Yaani kilaini sana yani.
Kilaini.
Yaani kwa kweli haelewi kazi ambayo tunapitia.
Haelewi. Sawa. Haya, kijana hapo katikati.
Kwa ajira, labda niziweke katika mafungu matatu au mawili.
Naam.
Tukiweka kwenye ulaini sijui na nini na nini na nini na nini. Lakini moja kwa moja nalenga kwamba mfanyakazi ambaye aliyejiajiri mwenyewe ndio anayefanya kazi, kwa sababu tukiangalia wengi wamekaa kwa ajili ya kuwasubiri wale wanaochapa kazi.
Je, ni kweli mtu aliye
Hata leo hii hata mgambo usingekuwa na kazi kama sio machinga kukimbizana nao uko wanaojituma wenyewe.
Naam.
Nafikiri ungekuwa mgambo wachache sana kwa ajili hawana watu wa kufukuza barabarani, watawaondoa kina nani?
Naam.
Nafikiri aliyejiajiri mwenyewe anajituma sana.
Kwa hiyo unaweza ukajiajiri na kazi ukachapa kazi hata kama kazi inaonekana laini, si ndio?
Yeye hata kama laini sasa, kama umekaa unauza magazeti, si kazi laini, umejiajiri mwenyewe.
Lakini umejiajiri.
Baba, mtazamo wako pale nyuma.
Mchapa kazi yuko upande gani?
Ni yule ambaye aliyojiajiri ndio mchapakazi rasmi, kwa sababu vinginevyo yeye si mtu wa kupewa shiti kusema ende hospitali akahudumiwe kutokana na mwajiri wake.
Hali.
Ni yeye anajihudumia mwenyewe.
Kwa nini una mtazamo kwamba walioajiriwa ni wavivu kidogo kuliko sisi tuliojiajiri?
Walioajiriwa ni kwamba wale wana sheria za mkataba wao wa kikazi. Wewe uliojiajiri mwenyewe huna mkataba wa aina yoyote, ukiumwa ni bwana ujitibu mwenyewe.
Kwa lazima upambane.
Upambane. Kwa hiyo wewe ndio mchapakazi sana.
Kwa nini mameneja wengi au wasimamizi wanaona kama wafanyakazi wao bado hawakukubali, wanaona wewe bado mvivu, ingawa mtu unaweza kuwa umekamua kweli?
Bado sijakuelewa swali lako.
Nani ameelewa? Brother hapo. Kwa nini wakati mwingine kwenye kazi wewe unafanya kazi lakini mwajiri, kwa sisi tuliwahi kuajiriwa, nilikuwa naona kwamba bosi yani nakamua, lakini bosi anaona bado nakamua, anakuona mvivu, wewe una bado.
Nakuona mvivu.
Kama ni mauzo umeuza hivi, anakwambia inafike double mara mbili. Unafika mara mbili anakwambia bado uchumi umeongezeka, ongeza. Yani hivyo.
Yeye anaiona uchungu hela yake inayotoa.
Kwa nataka akutumie vizuri.
Yeye akutumie vizuri.
Wewe umewahi kufanya kazi umeajiriwa?
Mimi nimeajiriwa mpaka sasa.
Mpaka sasa hivi. Sasa wewe ni mchapakazi au ni mvivu kidogo?
Mimi mchapa kazi.
Na bosi wako anaona hivyo pia.
Yaani anafanya bidii na anaona mimi bora zaidi.
Wakati wa kucheka na comedy imefika, kuna nini leo kwenye kona vichekesho?
Ala Mangungwe.
Eh.
Mambo vipi bwana?
Asafi tu.
Ehe, gari yangu tayari.
Ndio namalizia malizia oni hapa.
Mimi sijaenda kwa ajili ya honi, gari yangu imeenda kwa ajili ya pancha, ubadilishe pancha. Unaniambia honi ubadilishe pancha?
Ah, nani we? Ile pale ndio tatizo la slow punch uliniambia vile.
Eh, ndio.
Ah. Hivi uliniambia tairi lipi zilishachanganya mada? Ni tairi gani vile?
Fundi kweli uko busy ndugu yangu. Mangungu uko busy. Kwa sababu gani? Yani gari imekuletea matatizo, ubadilishe tairi, uweke tairi nyingine kwa sababu ina pancha. Leo hii unakuja kuniambia habari zingine. Ina maana ubizi wa magari mengi, mtu mmoja tena magari mengi, ndio maana matatizo yako ndo hayo.
Nataka nijitume sana mimi nikiwa kivyangu vyangu hivi ili mradi niwafurahishe wateja wangu wote, alafu hela ingie kote kote. Umeelewa? Yaani yule hawahi kuondoka, wewe na gari yako hii hapa huwahi kuondoka, wote mnaniachia hela, nafanya mambo yangu mengine. Umeelewa? Sasa hii hapa hii kuna chuma kimoja kichakavu kimeota unjano njano. Nimechukua mswaki kwa ajili ya kukipigisha ili kirudi kwenye rangi yake nyeupe, alafu nikija nikifika kwenye ile naipiga greda. Nikipiga greda inapanda na mwaga ile chafu natia mafuta mgando huku, piga oni kule huku inaondoka.
Sasa fundi, kwa sababu maelezo yako mimi naona yameisha kuwa mengi sana, acha mimi nikuache.
Unanielewa? Eh.
Baada ya dakika 10 nitarudi.
Sawa sawa. Saa 10 10.
Hapana, sio 10, baada ya dakika 10.
Au vipi? Basi ufanye hivyo, yani ukija manta off gari yako utakuta safi kabisa.
Haya bwana, poa. Sawa, hamna tatizo basi, hamna tatizo baadaye.
Eh, hamna shaka.
Kona vichekesho tumeiona, Samade, naendelea.
Hilo swala suluhisho naweza kusema kwamba ni watu tujiajiri wenyewe.
Mheshimiwa, swala hili la kazi, kumjua huyu anafanya kazi, huyu hafanyi kazi, Ina makundi. Nasema hivyo kwa sababu kila kitengo kinajitegemea, kwamba mfanyakazi kama mimi nisioajiriwa na haki kwamba kujituma kwamba najielewa ni kundi langu. Na yule ambaye mfanyakazi anajielewa kwamba naye kundi lake la kuajiriwa aajibike vipi.
Ameajiriwa.
Kwa hiyo hapa kumtizama huyu anafanya kazi vizuri, huyu afanye kazi vizuri ni swala gumu sana.
Safi. Kijana, suluhisho.
Yaani mimi suluhisho liko hivi. Mfanyakazi ili afanye kazi lazima bosi wake afanye kazi.
Aha.
Sasa kama naye atakuwa amekaa tu kwa kuwa amewatuma watu wakafanye kazi, basi hata kazi haitafanyika.
Kwa mfanyakazi sasa.
Ndio mfanyakazi namzungumzia. Hata mkuu wa shule kama hatafuatilia walimu wanafundishaje, wamemaliza topic, sijui wamefanyaje, basi ujue hata walimu hawatafanya chochote.
Kwa hiyo uchapakazi unatoka wapi? Ni roho ya mtu?
Uchapakazi unatokana na mtu mwenyewe kufanya kazi, kujituma, ndio uchapakazi. Sawa, tunasema hao ambao hawajajiajiri, wamejiajiri wenyewe wanachapa kazi kwa sababu kila siku wana njaa. Lakini yule ambaye ameajiriwa ana uhakika kachukua laki zake 7, kaingia supermarket, kachukua ndoo, yani uoga wa njaa ule, kachukua ndoo ya unga sijui na nini na nini, kaweka nyumbani. Leo utamwambia afanye kazi ili iweje wakati tayari unga uko nyumbani? Huyu anayejiajiri mwenyewe unga kule ni wa kununua kila siku. Manake kaondoka na jiko, akirudi anarudi ndio jiko linawashwa moto.
Tumefika mwisho wa kipindi cha MiniBuzz na mwisho wa mada ya pili ambayo kwa kweli imetupa changamoto na kutukumbusha kwamba tuna wajibu wa kufanya kazi na kuchapa kazi. Na kazi yangu sio keki, kazi yetu Kijana mmoja amesema kwamba kazi ni biskuti, biskuti.
Biskuti. Biskuti.
Ugumu wa kazi bwana haiendani na uchapa kazi. Kuna wakati mwingine mtu ana kazi laini inaonekana lakini ni wavivu, sio wachapa kazi. Na kuna watu wengine wana kazi ngumu ni wachapa kazi. Na kuna wengine wana kazi ngumu pia, kuna viwango, mwingine anabeba zege zaidi na wengine. Kwa hiyo mwisho wa siku ili tuweze kukua na kuongeza kipato, tuwe wabunifu na tuchape kazi.
Mimi na sentensi mbili ama tatu kwamba kazi ya mtu yoyote ambaye anajipatia kupata kipato, as long as amvunji sheria zote za nchi hii, ziheshimiwe.
Na wachape kazi.
Mtu chapa kazi, mheshimu, unaona?
Ndio maana wanasema umuhimu wa kazi, usichezea nini, lakini usichezea kazi, usichezee, chezea mshahara, usichezee kazi.
Chezea mshahara, usichezee kazi.
Piga kazi bwana. Tumefika mwisho wa kipindi cha MiniBuzz. Kabla kuondoka, wakati wa kazi ya Shabani Panda Kilima ambayo ni mchapakazi sana, ya kutuambia mada ya kesho umefika. Tumsikilize kwenye Buzz Pop.
Mambo vipi wa Tanzania? Karibuni kwenye MiniBuzz Bus Pop. Leo hii MiniBuzz tupo Dar es Salaam na mada yetu ijayo tunazungumzia kuhusu maisha. Je, hivi unadhani watu maarufu wanaishi maisha yao ya uhalisia? Hebu tupate maoni kutoka kwa wakazi wa maeneo ya hapa.
Yaani ukimwangalia muonekano na anapokaa ni vitu vili tofauti. Na maneno anayoyatumia, yani anaongea vitu vizito vizito, sijui jipu yangu, sijui noa langu. Yaani unaona kabisa mtu wa thamani, lakini ukimchunguza sio.
Wanaishi maisha yao, sio ya kuigiza.
Masepetu kweli ana hela, ana gari, lakini ndio hivyo.
Town hapa mipango, wengine wanakodisha magari nini, ili mradi tu wauzie naye onekane mambo fulani kama hivyo.
Shabani tumemsikia, tumejua mada ijayo. Usikose kuangalia urefu wa kipindi cha MiniBuzz katika kipindi kijacho hapa Star TV. Pia tuwakumbushe tu kwenye mitandao ya kijamii kama
Facebook, Twitter na YouTube. Kama una idea mada unataka kutuandikia, unataka kuchat na mimi au na Daniel au kuona ukoo mzima ya MiniBuzz Tanzania, tafadhali tutag katika MiniBuzz Tanzania.
Safi sana. Pia tuna huduma ya mobile ambayo inakuwezesha kupitia simu yako mkononi kuangalia vipindi vya MiniBuzz kwenye simu yako. Kuisajili, nenda sehemu ya kuandika namba, andika nyota 149 nyota 34 alama reli, alafu utakuja menu pale, chagua toa hoja. Kwa shilingi 100 tu unaweza kuwa sehemu ya mwanafamilia kwa kuona comedies, Bibi Kiroboto, Mao, Ankansime, behind the scene, rapper wetu Nash MC, mwana hip hop, yote iko kwenye simu yako kwa shilingi 100 kutokana na hiyo namba hapo chini. Kwa hiyo tumemaliza, tunasema
MiniBuzz toa hoja.
Maisha siku hizi ni rahisi
na NMB Bank
na mudu mahitaji yangu ya kifedha
na NMB Bank. Kwa haraka zaidi napata huduma za kibenki, shida
Oh,